Nimeamua kuja kufanya ziara ya kushtukiza katika mkoa huu wa Dodoma, hususani wilaya ya Dodoma na hususani kwenye kituo cha kati cha polisi pamoja na kituo cha usalama barabarani. Lakini lengo na madhumuni ni shughuli zangu za kawaida, kujaribu kupita kwenye maeneo ya vyombo vya ulinzi na usalama ninavyovisimamia, na hasa kuona na kufuatilia maagizo ambayo nimekuwa nikiyatoa mara kwa mara, namna yanavyozingatiwa na namna yanavyotekelezwa, ikiwa ni pamoja na kuona ufanisi wa kazi na kuona kero mbalimbali ambazo zina wakabili utendaji wa vyombo vya ulinzi na usalama wanavyovisimamia. Sasa awali ya yote niwakumbushe tena wakuu wote wa vyombo vya ulinzi na usalama ninavyovisimamia, ikiwa ni pamoja na mamlaka ya vitambulisho vya taifa, kwamba hawajui siku wala saa nitakapoibuka kwenye kituo chochote, eneo lolote wanalofanyia kazi. Kwa hiyo waendelee kuwataka maofisa na askari na watumishi raia wafanye kazi kwa weledi, wafanye kazi kwa kuzingatia sheria na wasifanye kazi kwa mazoea. Kwa hiyo leo nimefika hapa Dodoma, kwanza kabisa nimpongeze RPC wa mkoa wa Dodoma MURROTO kwa kazi kubwa anayofanya. Anaendelea kudhibiti hali ya uhalifu kwenye jiji la Dodoma. Maeneo yale ambayo yamekuwa na matukio ya kuvunja nyumba na kuiba baka hawa, kunyang'anya mikoba, kiasi kikubwa ameweza kudhibiti. Sasa maeneo na kasoro mbalimbali ambazo nimekutana nazo ambazo inabidi nielekeze tena wakuu wote wa vyombo vya ulinzi na usalama navyovisimamia, hususan jeshi la polisi, nilielekeza kwamba makosa yote ambayo yana dhamana, makosa yote ambayo yana dhamana waweze kutoa dhamana muda wote, iwe ni sikukuu, iwe ni Jumamosi, iwe ni Jumapili, iwe ni usiku, iwe ni mchana, waweze kutoa dhamana. Nimepita pita maeneo mbalimbali, bado hawajanifurahisha vizuri. Bado nakutana na mahabusu ambao wanaambiwa kwamba wasubiri mpaka Jumatatu, wengine giza limeingia. Kwa hiyo niwatake makamanda wote wa polisi wa mikoa wawaelekeze maOCD wao, maOCD wawaelekeze wakuu wote wa vituo, ili mambo haya yasijirudie tena, yasijitokeze tena. Lakini la pili ambalo naelekeza tena linahusu masharti ya dhamana. Nimejaribu kupita vituo mbalimbali, unakuta wananchi wako mahabusu, ukiuliza kwa nini hawajapata dhamana, wamewekewa masharti ambayo hayana mashiko. Wanaambiwa waje wadhaminiwe na watumishi wa serikali, wengine hati za nyumba. Inspekta Jenerali wa polisi namwelekeza kwamba kila raia wa nchi hii, awe mkulima, awe mfugaji, awe mvuvi, awe mfanyabiashara, anayo haki ya kumdhamini Mtanzania mwenzake. Kinachotakiwa ni kutimiza vigezo vya huyo anayemdhamini, kama anafahamika, anatambulika na ataweza kumleta huyo aliyemdhamini kwenye kituo cha polisi tarehe na siku ambayo ameelekezwa kwenye hati yake ya dhamana ya polisi.
Lakini la tatu ni masuala haya ya bodaboda. Nimeendelea kupita kwenye vituo, bado nakuta pikipiki nyingi bado ziko kwenye vituo vya polisi, bado agizo hili halijafanyiwa kazi sawa sawa. Niwatake tena makamanda wa polisi wa mikoa, hakikisheni mikoa yenu. RPC wa Dodoma ameelezea alivyokilia hapa, na mimi kwa kweli pikipiki hapa zilikuwa ni nyingi, naona nyingi ameziondoa. Sasa hizi ambazo zimebaki pikipiki 72 za upande huu na 31 za upande huu, hakikisheni kwamba mmeziandikia inventory. RPC, nimeomba inventory hapa haionekani, na kuna dalili kwamba nadanganywa na askari wako. Kwa hiyo hilo lazima uhakikishe wewe mwenyewe sasa hiyo inventory ofisini kesho majira saa 3 uje nayo kama kweli ilikuwa imeandikwa. Jingine ambalo wewe mwenyewe kesho RPC, wale maabusu wale ambao mpaka sasa wanatafuta mahali ambapo wamewaandika mpaka sasa hawajaonyesha, na penyewe hicho kitabu unionyeshe. Na mimi nataka niwaambie makamanda wa polisi wa mikoa ambao wanasimamiwa na Inspector General wa polisi, maagizo ninayoyatoa mimi ndiye waziri wenu, msije na ninyi mkatumbukia kama maeneo mengine wanavyotumbukia kutoa matamshi ama lugha za kwamba maelekezo haya yanatolewa na wanasiasa. Mimi ndiye waziri wenu na hakuna waziri mwingine wa mambo ya ndani ya nchi. Maelekezo na maagizo ninayoyatoa lazima muyatekeleze, lazima muyafanyie kazi. Na hii ni nafasi ya mwisho natoa, na nitakwenda kumwandikia Inspector General wa polisi kwa maandishi kwamba mikoa yote nitakwenda, maagizo ambayo nitakuta hayajatekelezwa na makamanda wa polisi wa mikoa, basi wajiandae, watakuwa hawatoshi, tutawaondoa kwenye ukamanda wao wa mikoa ili tuweke wengine ambao wanatekeleza maelekezo. Lengo la maelekezo haya ni kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania wanyonge hawa wananufaika na serikali ya awamu ya 5. Nimesema hakuna kubambikiza kesi. Bado kuna baadhi ya maeneo napita nakuta wako watu wanabambikizwa kesi. Nasema watu ambao wanatakiwa wapewe dhamana, makosa ambayo yanadhaminika wapewe dhamana. Nimeelekeza iwe ni Jumamosi, iwe ni mvua, iwe ni jua, iwe ni sikukuu, iwe ni usiku, wapeni wananchi dhamana. Sasa kama na mimi nitachukuliwa kwamba maagizo naye yatoa mimi ni mwanasiasa, basi wajiandae, wajiandae, kwa sababu tunataka jeshi la polisi liendelee kuaminika kama ambavyo linaaminika, kama ambavyo linapambana na uhalifu, kama ambavyo hamlali usiku na mchana. Sasa kama kuna baadhi ambao hawatekelezi maagizo hawa, hao hatutakuwa tayari kupika nao chungu kimoja. Na niendelee kuambia, ziara hizi nimesema nitaendelea kuzifanya mikoa yote, na hamjui siku wala saa. Ziara hizi mimi siendi kuuza sura. Ziara hizi ninazozifanya siendi kufanya biashara. Kwa hiyo mimi niseme na niseme bayana kwamba tufanye kazi na tufanye kazi kwa bidii na weledi, na serikali itaendelea kuhakikisha kwamba kero zinazowahusu askari, zinazohusu vituo, vitendea kazi, tunaendelea kuyafanyia kazi maeneo hayo, kwa sababu ili tuweze kuwa na ufanisi lazima tuhakikishe kwamba jeshi letu lina vifaa vya kutosha, lazima tuhakikishe maslahi ya askari tunayalinda, na lazima tuhakikishe kwamba mazingira ya kufanyia kazi yanaenda sawa sawa.